Masharti mapya yamewekwa kuhusiana na uchukuzi wa umma nchini ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya COVID-19. Akizungumza na wanahabari hii leo, waziri wa uchukuzi wa umma James Macharia amesema kuwa masharti hayo mapya yamewekwa ili kuhakikisha usalama wa kiafya na wasafiri na wahudumu wa uchukuzi wa umma nchini. Nurul Abdul Aziz na taarifa kamili.
Tarehe 6 mwezi huu, Rais Uhuru Kenyatta aliondoa marufuku ya kuingia na kuondoka katika kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera, jambo ambalo lilizua hisia kinzani, baadhi wakipinga na baadhi wakianza kupanga safari za kuelekea mashambani.
Kufungua kwake nchi mimi sijafurahia kama mwananchi wa Kenya, kwa sababu hata kulingana na idadi ya watu wale wameambukizwa leo imeincrease.
Mkiangalia hivi niko kwa shamba, mzee alifika akanipatia pesa, nimenunua mbegu. Nimeona korona imenifundisha mambo mengi.
Ni kutokana na hatua hii ndipo Wizara ya Uchukuzi imeamua kuongeza masharti.
Operators of the public transport vehicles that move into and out of these areas will require mandatory certification for the Ministry of Health in consultation with the Ministry of Transport.
Safari za reli ya kisasa ya SGR zitaanza rasmi Jumatatu saa 2 asubuhi.
Kenya Railways will deploy or shall deploy 10 coaches for passengers with a total one-way capacity of 600 passengers, and that is 50% capacity. It will also have an additional coach which shall be used to isolate passengers suspected to be infected with COVID-19.
Safari za ndege za ndani ya nchi zitaanza rasmi tarehe 15 mwezi huu, huku za kimataifa zikianza tarehe 1 Agosti.
Terminal access shall henceforth be restricted to workers and travelers only, except for cases where travelers require special assistance.
Masharti hayo yametolewa na Wizara ya Uchukuzi wakati ambapo baadhi ya kaunti zimeweka masharti kwa wasafiri wanaoingia mashinani kutoka kaunti za Nairobi na Mombasa kuzuia uenezaji wa korona katika sehemu hizo. Nuru Abdul Aziz, NTV.